Mpaka jana kijana mmoja hali yake ilikuwa mbaya, mpaka sasa yuko pale Bomani, anaitwa Godi, amelazwa chumba namba 8 hospitali ya Bomani pale. Alipigwa vibaya sana kichwani, na mpaka sasa tunafanya taratibu tuone namna gani ambavyo anaweza kupata huduma ya haraka ikiwemo ya CT scan, ili tuone namna gani anavyoweza kupata matibabu ya haraka pale Bomani, na hata ikishindikana sasa tumpeleke hata Mwanza Bugando kwenye hospitali ya rufaa. Sasa mambo kama haya yamejitokeza, na hata leo asubuhi pia nimepokea taarifa tena nyingine kutoka Sirari hapo hapo Sirari kwamba kuna vijana tena wa Chadema wakiwa na mapanga wamekwenda kwa mwana CCM kwenda kushusha bendera mwana CCM na wakajeruhi na kijana wa kwenye mji huo. Na kijana huyo mpaka sasa hivi naye pia yuko hospitali, yuko kwenye kituo cha afya Sirari. Sasa mambo haya yakiendelea kwenda hivi, sisi tunaonekana wastaarabu, tunaonekana wapole, tunaonekana wasikivu. Yani inaonekana kwamba sisi sasa CCM sisi ndio tunataka tulinde amani, lakini watu wetu wanaendelea kuumia. Sasa mimi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii, kwanza kabisa siwezi kukubali tena nikaona tukio kama hili linafanyika kwa vijana wetu. Kwa hivyo hakuna mwana CCM ambaye ameshakwenda amekata mtu mapanga toka uchaguzi umeanza. Kuna maeneo Chadema wanafika wanakuta kuna mpaka bendera za CCM. Wana CCM kwa ustaarabu mkubwa wanakwenda wanashusha zile bendera, wanapisha mikutano, wakimaliza ndio wanakwenda wanafanyeje? Wanapopatika zile bendera. Chadema wanakwenda mpaka kwenye ofisi ya CCM, wanakwenda kuweka mikutano ya hadhara kwenye maeneo ya ofisi ya CCM, lakini hatujawahi kuwauliza wala hatujawahi kutoa vijana kwamba nendeni mkakate mapanga. Sasa wao wameanza kukata vijana wetu mapanga. Hili swala kama jeshi la polisi alitalikemea, kama jeshi la polisi halitachukulia hatua hao vijana ambao wanafanya hivyo, na sisi pia vijana sisi hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya kabisa. Uwezo tunao wa kurudisha na yani tuna uwezo kila, yani tuna uwezo mkubwa wa kufanya chochote ambacho wanakihitaji wao. Kwa sababu kwanza tunao vijana wengi kuliko wao.
Wapo wakawa wamechomoa mapanga sasa, wakaanza kushambulia. Sasa mimi nikashuka kwenye pikipiki ili nifanyeje, niwawekee defense. Sasa nilipoanza kukabiliana nao, wale wakapata chance wakawa wameponyoka. Sasa nikawa nimebakia mimi mwenyewe.
Lakini walikuwa wameshawakata
Sasa kule kupambana pambana nini, nikawa nimebahatika kwa kuchomoka kutoka kwenye hilo kundi. Kukimbia ghafla, kuna bwana mmoja anaitwa Rich akanipiga mtama.
mdogo wake mgombea.
Sasa nilivyodondoka tu hapo sasa ndo akaanza kunishambulia kwa marungu, nondo. Sasa nikawa sina namna sasa. Baadaye nikapata chance tena nikaamka. Kuna hoteli ilikuwa hapo jirani, ikabidi nikimbilie. Kukimbiliamo tena wakawa wamenifuata. Sasa ghafla ndo vijana wakajitokeza sasa, wakaja kunisaidia pale. Baadaye walipopungua sasa, ikabidi nichukue boda boda, nikawa nimeelekea kituo cha polisi. Nikaenda nikaelezea, nikapewa PFT, ikabidi nishuke hadi kituo cha afya. Tukaenda tukapata huduma ya kwanza. Tuliingia pale kitu saa 9 saa 10 kaso. Tukahudumiwa tukamaliza. Tukatoka kitu saa 11 saa 12 kurudi nyumbani. Sasa jana asubuhi hali ikachange ghafla. Kwanza kabisa naomba waliofanya kitendo hichi wachukuliwe hatua. Na pili, tunapokuwa tunaendesha mikutano, vyombo vya ulinzi viwe vinakuwa maeneo husika. Maana kama hiyo juzi wangekuwepo pale karibu, hayo yote yasingetokea. Maana waliokuwa pale ni matrafiki, kwa hivyo usingeweza kuingilia.
Ninatoa wito kwa wananchi wote, wafuasi wote wa vyama vya kisiasa kujiepusha na miemko ya kisiasa inayopelekea uvunjifu wa amani. Kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana kuhakikisha wagombea, wafuasi wanakuwa salama, tutaendelea kusimamia amani katika wakati wote wa kipindi hiki cha uchaguzi, amini kuanzia kampeni, kupiga kura na baada ya matokeo kutangazwa katika mazingira ya utulivu na amani. Jeshi la Polisi Tarime Rorya halitamuonea muhali Iwe kikundi cha watu au mtu yeyote ule, kwa namna moja au nyingine ataonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani tunapoelekea kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwezi Oktoba tarehe 28.